Habari mdau wa simulizi, ni wakati mwingine tena ambapo kama kawaida nakuletea simulizi mbalimbali za kusisimua kwa namna moja au nyingine. Simulizi yetu ya leo inaitwa Usilolijua. Mimi naitwa Adela Kavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua. Siku hiyo nilikuwa nimeketi kibarazani huku nikiwa sina hili wala lile. Ghafla kwa mbali nilimuona Jamila akiwa anakimbia huku akionekana kuwa na wasiwasi mwingi. Nilipata hofu na kuhisi kwamba kuna jambo ambalo anataka kuja kunieleza. Alipofika tu aliniita kwa sauti kali na kusema, Halima, Halima, ni hivi, nina jambo, siamini, siamini nilichokiona, siamini kabisa, siamini. Nilimshangaa na kisha nikasema, kuna nini Jamila? Mbona unanitisha? Hebu keti kwanza ili uweze kunisimulia vizuri. Akavuta pumzi kidogo kisha akanitizama na kusema, Halima rafiki yangu, mimi sitaki tena kurudi nyumbani kwangu. Kuna mambo ya ajabu sana. Huyu mwanaume nilikuwa sijui kama ndo tabia zake. Sitaki tena kurudi katika ile nyumba. Sitaki tena kurudi katika ile nyumba. Siwezi, siwezi kabisa. Bado nilibaki na mshangao kwa sababu sikujua nini kilichomsibu na kumuuliza, unajua unazunguka zunguka sana Jamila, unanichanganya hata mimi. Kuna nini ambacho kinaendelea? Alinyamaza kimya kidogo huku akitikisa kichwa na kusema, mimi siamini, siamini Halima. Mume wangu, mume wangu ananifanyia mambo ya ajabu sana. Mume wangu, mume wangu mimi ananifanyia mambo ya ajabu sana. Aliongea huku machozi yakiwa yanambubujika. Nilishtuka huku nikisema, mbona sikuelewi? Si uongee tu, kuna nini ambacho amekufanyia? Umemfumania? Amefanya nini? Yaani mimi sikuelewi. Jamila aliendelea kuzungumza huku akitetemeka sana na kusema, unajua nilichokikuta kwenye kabati la nguo la mume wangu, nimekuta mfuko. Huo mfuko ulikuwa ni mfuko wa rangi nyeusi. Nikafungua ule mfuko, ndani ya ule mfuko, Mungu wangu jamani, Mungu wangu, mimi sijui kama nitakuwa nimepona kweli, sijui kabisa. Halima, Halima rafiki yangu, mimi siwezi kurudi nyumbani kwangu. Alikuwa akizungumza bila kuniambia nini ambacho kilikuwa ndani ya ule mfuko. Bado nilikuwa nataka kufahamu kuna nini kinaendelea. Wakati huu niliendelea kuongea kwa msisitizo, Jamila rafiki yangu, mimi sikuelewi. Sasa kitu gani ambacho kimetokea na kwenye huo mfuko kulikuwa kuna nini? Alinitizama huku akionekana kuwa mwenye wasiwasi mwingi na kusema, Halima, mume wangu, mume wangu ni mshirikina. Mume wangu kwenye huo mfuko alikuwa ameweka irizi, ameweka nyama sijui za aina gani, ameweka vitu vya ajabu. Nilipofungua tu ule mfuko nilisisimka sana. Moyo wangu ulinipasuka sana. Yaani hapa nilipo sina raha. Sijui nitafanya nini. Najiona kama nachanganyikiwa. Yaani mimi nahisi mume wangu ananiloga jamani, ananiloga kabisa mimi, ananifanyia dawa. Nilimsikiliza kwa umakini kisha nikasema, wewe umekuta kitu gani? Sasa baada ya kuviona hivyo vitu, kama unavyosema kwamba moyo wako ulikupasuka, umeshtuka sana, unawezaje kuhisi kwamba alikuwa anakuloga wewe? Au labda ameweka hivyo vitu kwa mambo yake binafsi? Sasa wewe unahisi kama amekuloga wewe. Kama angekuwa amekuloga wewe, ungekuwa umeshachanganyikiwa wewe. Mimi sijui, sijui kwa kweli. Mimi sijui, mimi naona kama vile mimi ndo nalogwa. Nahisi yani ni matatizo juu ya matatizo. Mimi siwezi kuishi kwenye ile nyumba. Yaani ni vitu vya ajabu katika ule mfuko, hata vingine nashindwa kuvielezea. Nilishtuka kwa kweli baada ya kusikia yale yote ambayo alikuwa ananielezea. Moyoni mwangu niliwaza na kusema, haya ni maajabu. Sasa huyu mume wake atakuwa ameweka vitu hivyo kwa maana gani? Hapana, mimi mwenyewe nashangaa. Wakati nikiwa nawaza, bado Jamila alikuwa anatetemeka sana. Nilimtizama kwa huruma kisha nikamwambia, sikiliza nikuambie rafiki yangu, huwezi ukajua huo mfuko ameuweka pale kwa maana gani. Na pia usiporudi nyumbani lazima atakutafuta. Na kama ule mfuko umeutupa ovyo, atajua Wewe umemkimbia baada ya kuona ule mfuko. Cha kufanya hapa, wewe rudi nyumbani, twende nikusindikize, halafu tutajua nini ambacho kinaendelea baada ya hapo. Na hata ikiwezekana, tafuta njia sahihi ya kumuuliza, usije ukakurupuka tu ukaanza kumwambia mume wangu umeweka vitu gani huku ndani, huwezi ukajua vile vitu vina madhara gani. Kwa hiyo rafiki yangu hapa ni kujifanya kama hujui chochote, wewe rudi nyumbani, kisha chunguza taratibu, huyu mwanaume anafanya kitu gani? Yaani wewe mchunguze taratibu, usikurupuke hivi. Ndiyo vile vitu labda vimekushtua, lakini nenda kuwa makini, chunguza huyu mwanaume ana mikakati gani katika maisha yako. Jamila alikuwa ananisikiliza lakini bado alikuwa anatetemeka sana. Kisha akasema, hapana kabisa Halima, mimi siwezi kurudi katika ile nyumba. Siwezi, siwezi katu katu, siwezi kurudi, nitakufa. Niliendelea kumsisitiza na kumwambia kwamba ni lazima utarudi tu nyumbani, vinginevyo inawezekana ukapata matatizo mengine makubwa zaidi. Sidhani kama ni sahihi wewe kukaa hapa na kusema kwamba hautarudi nyumbani, na haya mambo ni mazito. Chunguza taratibu. Na pale nyumbani uzuri ni kwamba hauishi peke yako, unakaa wewe pamoja na ndugu wa mwanaume, pamoja na ndugu zako pia wako pale. Sasa wewe unachoogopa ni nini? Nenda kakae na ndugu zako huku ukiendelea kuchunguza huyu mwanaume ana nia gani na hivyo vitu alivyoviweka kwenye mfuko. Wakati nikiwa naendelea kumweleza, kidogo alianza kunielewa. Kisha akasema, naogopa sana Halima, sijui huyu mwanaume ana kitu gani. Mimi nitarudi nyumbani, lakini siwezi kulala kule chumbani, siwezi kulala. Huyu mwanaume ni mchawi, ni mchawi mkubwa, yani mchawi, yani sijui anafanya kitu gani. Ule mfuko umenishtua moyo wangu sana, sijui kwa kweli ana nia gani. Kama ulivyoniambia, natamani kujua nini nia yake, natamani kujua nini nia yake. Kwa kweli lazima nichunguze, lazima niwe jasiri. Naogopa sana, lakini inanibidi niwe jasiri. Kuna kitu kabisa nyuma ya pazia ambacho ananificha huyu mwanaume.